Amewapa notebook na kalamu. Sasa usirudi umeandika peji moja kwamba semina leo umemaliza, utakuwa hujajitendea haki. Hayo utakayoyaandika huko yatakusaidia wewe kwenye utendaji wako wa kazi. Na kama kuna vitini vingine mnavyotakiwa kuwapa, basi halmashauri muwape masheria ndogo ndogo. Hapo kumbe ndo nimewagusa. Sheria ndogo ndogo za halmashauri na sheria nyingine na kanuni nyingine wapeni ili wakazifahamu vizuri, ili kesho na kesho kutwa bwana wananchi wasije wakaitisha mkutano wanataka kukuazimia, alafu mnawaambia hamna mamlaka, kumbe kuna kanuni kipengele kinawaruhusu, si ndio? Lakini hatuwaombei hayo, tunawaombea wote mkamilishe miaka 5 ambayo mmeaminiwa.
Kwa majina naitwa Laurensia Lawrence Sanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Buzogwe, kata ya Kashaulili. Kiukweli kwanza na kabisa napenda kushukuru uongozi wote wa mkoa wa Katavi uliotufanya kutuletea wakufunzi hawa kutoka Dodoma. Kiukweli nimefurahi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mengine nilikuwa sielewi, lakini nimeelewa vizuri kuwa kiongozi ni nani, natakiwa niongoze watu gani, natakiwa nifuate nini, kufuata taratibu na kanuni ambazo zipo. Yaani ninachoweza kukiahidi kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, naahidi ya kuwa nitafanya kazi kwa weledi na kufuata misingi na taratibu za mkoa wetu na sheria ndogo ndogo za manispaa nitazifuata kwa haki sawa bila kumwonea mtu yoyote.
Anza.
Mimi kwa majina naitwa Zainabu Edwin Mwamboneke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kotazi, kata ya Kashaulili.
Na mafunzo umeonaje?
Nimefurahia sana mafunzo haya, ni mazuri sana, yanatuwezesha, yanatuimarisha mno. Sababu mimi ni awamu ya pili kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hiki kipindi ni cha awamu ya pili. Pia wamekuja kutunoa kwa upya pale ambapo yakosekana mnakuwa mmeshajisahau kwamba ni nini, lakini tumeona watu waliotoka Dodoma wa serikali za mitaa kuja kutufundisha, wametuelekeza vitu vya maana sana, maana uongozi ni nini na namna ya kuwajibika kiongozi ni nani na kiongozi uweje kwenye mtaa. Kwa hiyo nimefurahia sana, mafunzo ni mazuri sana.
Kwa unaahidi nini wananchi baada ya kupokea mafunzo haya?
Ya, nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari. Mimi nawaahidi wananchi wangu wa Kotazi kwamba tutaendelea kushirikiana vile vile tangia mwanzo, na hii sasa itazidi mara mbili ya kulingana na mafunzo tuliyopata siku ya leo.